Mtazamaji wa Global TV, hii ni exclusive interview ambayo tuko na mtangazaji bora kabisa nchini Tanzania, Diva the Bawse. Unajua wengi mnaomfuatilia Diva mtafahamu kuwa kuna tatizo kati yake na mchumba wake. Na moja ya kitu ambacho tunataka kujua ni kuna vitu vingi sana nyuma yako, kwamba ukiachia kazi yako na nini, umekuwa ukifanya interview na watu wengi sana, lakini kubwa tunataka kuzungumzia uhusiano wako zaidi wa kimapenzi. Jua Diva, hadi leo hii mimi nakufahamu, kuna sehemu nyingi ambazo umepita. Jua penzi lako la karibuni kabla ya kuingia kwa Heri kulikuwa na mtu anaitwa GK. Sasa nataka labda uniambie kwanza ilikuwaje kwa GK kwanza, alafu baada ya hapo hadi mnakuja kutengana na leo kuingia kwenye penzi jipya. Nini tatizo?
Kwanza mapenzi yangu na Heri sio mapya. Nilikaa naye mwaka mmoja right now. Yeah. So it's not a new love, let's say eti ni penzi jipya. Mwaka ni mwaka, mwaka siku nyingi ujue. Mtoto anazaliwa ndani ya mwaka. Mtu anapata mimba na anazaa. Kuna mambo mengi yalitokea mpaka mimi nikaachana na GK. Nika move on, nikawa na watu wengine. I met him, actually Sudi, he's my friend, anafahamiana naye, ndo alinipigia and he was like, "Ah, GK anataka your number." So nikaambia usimpe. I was like straight, usimpe namba yangu ya simu. So baada ya hapo akanipigia tena akaniambia kuna kazi anafanya na wewe huwa unamsupport kwenye show yake. I've never met him kipindi hicho ananiambia. But nilikuwa fan wake, manyimbo nini, schools tunasoma high school. So baadaye nikasema okay, kama kuna kazi mpe. And then ndo akasema, "Oh, thank you so much, nasikiaga unacheza my songs nini, I'm introducing kazi mpya da, da, da." As usual, mimi I don't go out that much, so I met him at the studio, yani for the first time. Was it at the studio anyways? No. Tukakutana naye ile meeting and stuff. Ndo it started hivyo taratibu taratibu.
Kwa hiyo moja kwa moja alikuja akaimbisha, yani nini?
Hajaimbisha, that is the problem. Ilikuja tu, yani ilikuja, ilitokea tu. Ilitokea, yani hamna mambo ya kuimbishana, tumekaa urafiki and then ndo ikaja ikatokea.
Ilitokea yani nani wa kwanza alianza kumwambia mwenzie bwana nini mimi nakuelewa au nini?
Wewe unahisi nani alikuwa wa kwanza kumwambia?
Ndio nakuuliza wewe, nafikiri wewe uniambie vizuri kwa sababu wewe ndio ulikuwepo.
Yeye alianza.
Alianza.
Yeah.
Sio kwamba wewe labda baada ya nini ulimuelewa zaidi.
No, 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 no. Sikuwa nimemuelewa. At that point sikuwa nahitaji mahusiano. I just wanted to have fun. So nilikuwa nimetoka kwenye relationship. So sikuwa nahitaji anything serious.
Okay, mlichukua muda gani baada ya sasa ya ile kukutana kutana hadi mnaenda kudate?
Yeah, tulichukua muda kweli.
Kama
Muda miezi 3 sijui. Something like that. I don't remember. I don't put memories like that. But ilichukua muda.
kwa miezi mitatu yote ni watu kukutana, mnaidiana tukutane siku fulani nini mnatoka nini hapo?
Tulikuwa natoka na tunaenda kula ice cream, tunakula dinner. So it was more like buddies and stuff. It started like that.
Tofauti kwa sababu bado kuna vitu vingi huko mbele. Kikubwa ninachotaka kujua ni mwanamume wa aina gani GK kwako?
Ile swali hili jamani hili. Alikuwa mwanaume kama wanaume wengine, yani uko na mtu na mahusiano na mtu basi. Alikuwa anajali yani kwenye swala la let's say kama you're sick nini, you're not okay. Alafu yeye ni mtu mzima, alikuwa anajua how to live with mtu ambaye, kwa sababu GK amenipita umri mwingi, amenipita almost 10 years man. Yeah, GK amenipita karibia miaka 10. Kwa hiyo ilikuwa more like anajali, anakuunderstand, yani anakuelewa. Sasa hivi uko, yani mimi unajua nina attitude sana. Kwa alikuwa ana keep up with it. Alikuwa anaweza keep up with. Leo hataki kuongea, okay, tumwache, kesho anaongea, dakika 5 hataki kuongea, like it was more like that. So alinielewa, nafikiri ndio maana hata tukakaa muda mrefu sana.
Okay, ni kitu kipi ambacho ulikuwa yani hadi sasa hivi labda unakimisi kutoka kwa GK?
No, hamna kitu na miss.
Okay. Hakuna kitu unakimisi vizuri. Ulikuchukua kipindi gani kukaa peke yako tangu umeachana?
Muda mrefu, miezi 3, 4, 5, something like that, yeah. Yeah.
Nini kilitokea hapo katikati hadi ukaamua sasa basi natafuta mtu, na mtu uliyemtafuta akawa ni wa umri tena wa chini tofauti na penzi ulilokuwa nalo la kwanza GK ambaye alikuwa anakuzidi miaka 10 kama ulivyosema?
Sikutafuta mtu, mimi sikumtafuta mtu, ilitokea tu.
Ilitokea na before GK, before huyo unayemzungumzia sasa hivi, pia kulikuwa na mwingine. Sema hakuwa maarufu. Sema he was loaded, alikuwa na pesa nini, aishi Tanzania. Hakuwa hata Mswahili, alikuwa ni mzungu, and that guy wanted mimi kuachana na maisha ambayo nilikuwa nafanya, being presenter, being on the media, and that is something that I do. So I was like, no man, this is my life. Alitaka mimi ni move to Germany with him, tuishi, tuzae watoto nini. So my dad was like, you need to think big kwa sababu this is your life. You just can't meet the guy and mwende mkaishi somewhere else. And then kweli nikaona mimi abandon my friends and my family going to Germany, it was not something I wanted. So nikamwambia, I'ma do me, you do you, basi isha, kila mtu afanye mambo yake. Alikuwa anafanya kazi World Bank ya Tanzania, so akawa amehamishiwa arudi kwao, so akaondoka. Akaondoka bila mimi.
Yeah.
Yeah.
Heri Music. Yeah. Muziki. Yeah. Basi sawa. Nataka kujua sasa baada sasa ya kuingia kwenye relation nyingine hiyo. Labda naangalia, yani unajua najaribu kuangalia kwa sababu nikiangalia tofauti yenu ni kwamba mwenzio anaonekana kama umri ni mdogo. Afu wewe unaonekana kama umri kidogo utakuwa unamzidi kwenye miaka 3 hivi.
Zaidi ya mitatu, mitano.
Zaidi ya 3, 5. Sasa hebu niambie experience ya kuachana na mtu ambaye mlikuwa labda mnalingana, huyo mzungu unayemsema, alafu leo unakuja kudate na mtu ambaye unamzidi kidogo. Tofauti yake ni nini?
Alikuwa ananifurahisha Heri. Alikuwa ananifurahisha. I was comfortable kuongea naye chochote, and that is what I wanted. I wanted someone ambaye ningekuwa na bond naye na link up naye. So nikiwa like nisiko okay, I'ma call him, gonna talk and stuff. Hiyo ndio ilinifanya hata niwe na mahusiano naye, kukaa naye mwaka mzima and stuff. Ingawa it was a relationship ambayo ilikuwa na mambo mengi sana ambayo watu walikuwa hawajui, but alikuwa ananifanya niko comfortable yani kuongea naye. And this is the first relationship nimedate mtu ambaye ni mdogo kuliko mimi, ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo nime-experience vitu ambavyo I've never experienced before. My past relationships, it was more like yani you can't tell me nothing and this is me, huwezi ondoka. Lakini nili experience kumrespect mtu na kuwa na being faithful, kutokuwa na watu wengine. It was more like nilikuwa na mheshimu pia, sikuwa nataka kumhurt in any way, na nilikuwa nampenda, namjali, and he was nice to me, he was good to me, so I never wanted to kumuumiza in any way. Ingawa pia kwenye relationship kuna maugomvi hapa na pale, you can say something ambayo inamuumiza mtu, but it was more like nilikuwa na mrespect na mheshimu, sijawahi kumsaliti nini, nilijitoa sana yani. Nilijitoa sasa nikawa na play role ya mke. Unajua role ya mke? You cook for him, you do this and that, you clean nini, because I never wanted him kuwa na stress kwa sababu anasoma, so I wanted him to live maisha ya furaha. Birthday yake, I'ma go buy cake, just make him happy and stuff. It was more like that. So ni relationship ambayo nilijitoa sana. Yani I was like, okay, I'm a try in this. I'm a live different life na wengine ambao walifikiria. Ndio maana nataka kwenye mahusiano yangu hayo ukagundua nilikuwa nimetulia. No more Diva ambaye watu walikuwa wamemzoea controversy au Diva ambaye sijui anapiga picha yuko hivi and that. It was more like I put respect on him. Ushaelewa?
Yeah.
Kwa sababu watu wengi walimwambia kuwa na Diva, you know you're making a big mistake. Kuna mtu alisema, afu namjua simpendo dada, I hate that bitch. It was more like that. So I was like, why huyu anaongea hivi wakati yeye mwenyewe ana matatizo yake, ni mwingine anaongea hivi, mwingine. So I was like, you know what? Ngoja ni wa prove wrong kwamba Diva walomzoea when she's home she's a totally different person. Ndio maana hata nilivyokaa naye it was, yani nilikuwa namheshimu sana, nilikuwa na play role kabisa ya mwanamke aliotulia anaishi na mwanaume, na alifanikiwa kwa 90% kunibadilisha yani.
Lakini unaweza ukaniambia kweli kwamba hii inahusiana na kwamba wadada sasa hivi mmeamua kuwa mnachukua vijana wadogo kwa sababu mnawamudu. Yaani kwamba unamudu kwamba chochote unachomwambia anaelewa na anaenda kwa sababu wewe unakuwa kidogo unamzidi.
Sasa mbona mimi kwenye mahusiano yangu hayo ambayo sasa hivi ndo everyone is talking about it, mimi ndo nahisi hata nilikuwa napelekeshwa sana. Watu hawajui, lakini mimi nilikuwa napelekeshwa.
Kwa hiyo
Hamna kushika simu, sishiki.
Kwa hiyo hapo unataka kuniambia kwamba yani watu wanachokiamini ni tofauti na inavyokuwa ndani ya.
Na ambavyo ilikuwa ya watu walikuwa wanaifikiri labda mimi nilikuwa nampelekesha, lakini no, yeye mwenyewe alikuwa ananipelekesha. Hii usifanye hivi, sifanyi. Don't post that pictures, post. Don't do this. Nilikuwa na respect tabisha, lakini kwa sifanyi hivyo. Ndio maana nikwambia kama umechunguza ndani ya mwaka mmoja nilikuwa nimebadilika, yani sina any drama or anything bad going on. It was just me, respect me and nimededicate time kwenye your relationship.
Okay, hebu niambie sasa ni nini hivi kisa cha kuachana kwenu mnataka kuniambia ni kimesababishwa na ile interview ya juzi, kwa hiyo kumuongelea yani kuongelea yani sehemu kubwa unamuongelea mpenzi wako GK, au kulikuwa na kitu kingine behind?
Sijamuongelea sehemu kubwa, nilimuongelea kwa dakika 4 au 3.
Okay.
Na they said we should talk about it and I was like, why not? I'm a celebrity, I should talk about it. And sijamuongelea in a negative side, I was in a positive side kwa sababu sio mtu mbaya kwangu kunikosea. Do you understand? Lakini hasa sijui kama tumeachana au hatujaachana bado. Mambo bado ni moto.
Bado ni hivi yani.
Mgogoro bado upo ya tumejitahidi kila mtu calm down kwanza, tupishe hasira na nini, and then I think we're gonna talk about it.
Okay.
Kulikuwa na kitu ambacho pia kilipelekea vile. Kulikuwa misunderstanding nyingi nini. And still tulikuwa ni watu ambao tuta argue and we fight and we sit and talk about it. Kwa hiyo ile iliyotokea pale lini surprise, like okay. Yani dedicate my time, dedicate being good, do this and that, and then this is what I get. It was like that. In a 5 minute, yani huwezi ku cause all the scene ndani ya dakika 5 because nimemzungumzia GK ambaye sijawahi personally sijamuona toka sijui mwaka 2016 sijamuona GK. Mungu ananiona nikamfukue mama yangu, I swear. I've never cheated Heri, sija kumcheat Heri na mtu yoyote. GK sijamuona mimi toka niwe na Heri, sijawahi kuonana na GK. Nimeongea naye mara moja mara mbili, not kuonana naye. Sijawahi. Yani kabisa, kwa sababu nikasema why would I do that? Mimi nafahamiana na mama yake Heri. She's like my mom. She's my mom at this point. Mpaka sasa hivi she's my mom. Hizi vurugu zinaendelea na Heri ndo mtu wa pekee ambaye alikuwa anani comfort. Nampigia mama, umeona why he's doing this shit nini? So nilikuwa namheshimu Heri kwa sababu pia namfahamu mama yake, she's my mom, namheshimu ndugu zake, sijui kaka yake na waheshimu. Nisingeweza kufanya vile. Mimi niko loyal sana. Mimi I'm genuine, like I'll never do something like. Sijawahi kumcheat. Wewe umewahi kusikia mimi na mwanaume nje ya Heri kwa mwaka wote nilokuwa naye?
Lakini kuna taarifa kuwa kwamba hadi siku ile mnaenda studio kwenda kufanya ile interview kwamba nyuma yake inasemekana mlikuwa na zaidi ya miezi 3 hamko pamoja, na kwamba mlikuwa mnakutana ya kimahusiano yani, na kwamba mlikuwa mkikutana tu kwa ajili ya kufanya shughuli zenu binafsi. Hili labda likoje?
Ah, okay, sasa ngoja nijibu. Ya kwanza, miezi 3 iliyopita mimi na Heri tulikuwa Arusha.
Ndio.
Na nilisema hii. Tulikuwa Arusha, mimi nilikuwa naumwa, naenda kutibiwa tumbo, lakini pia we went there to try to get a baby kwa sababu alisema pia matatizo yangu haya ya tumbo kuumwa umwa mtoto atasaidia. Lakini before hapo tayari tulikuwa na mtoto ujauzito, lakini uliharibika. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu tena, unajua. So ni kitu ambacho wote, yani yeye alisema we are going to Arusha to try this, na mimi nikakubaliana na tukaenda, na nilipokelewa pale Arusha na ndugu zake, alikuwepo kaka yake, I was there. It was like we had so much fun regardless, yani nilikuwa naumwa sijui nini, we had so much fun. Na tulienda hizo dawa nilizokuwa nakunywa, yeye alikuwepo by my side. Miezi 3 iliyopita tukarudi wote hapa mpaka Dar es Salaam. Shaelewa, toka nirudi kutoka Arusha ni kama miezi 2 sasa hivi, eh? Yeah, kama miezi 2. Kwa hiyo yeye akawa ame move out. Kama move out kwenda kwake kwa sababu alikuwa anataka ahame pale atafute sehemu nyingine. Kwa hiyo akaniambia ngoja nikaangalie the process and stuff. Kwa hiyo akawa amerudi pale. Kwa mimi nilikuwa naendelea naye tunawasiliana nini, and then he went back to Arusha, kulikuwa na show alienda kufanya, bado tulikuwa wote hiyo miezi hiyo ndani ya miezi 2 ya nyuma. And Christmas kwanza, day before Christmas nilikuwa naye, he even kissed me. He even kissed me like goodbye nini, I'm going nini spend celebrating Christmas na family, sababu familia yake yote ilikuwa kule. Umeona? Kosa na shangaa miezi 3 iliyopita tuliachana, tuliachana vipi? Wakati mpaka Christmas tulikuwa pamoja.
Mlikuwa pamoja.
Yaani siku ya Christmas yeye ndo alisafiri, lakini ile tarehe 24 tulikuwa wote, tumetoka studio kurekodi, tuko wote, When he was actually saying bye bye, he kissed me, akashuka kwenye gari. Hata alivyokuwa Arusha ananipigia simu, babu yangu na bibi, they wanna say hi because nilikuwa nawafahamu, shai kufika kwa, alinipeleka huko kwao. Kwa hiyo nikawa nashangaa, what is this? Yani mbona anasema vitu ambavyo mpaka Christmas mimi nilikuwa naongea na babu yake na bibi yake, yeah, it was more like that. Kwa hiyo nikaa nimeshangaa. Na isitoshe wiki 2 zilizopita mimi nilikuwa na Heri Kinondoni. Tuligombana, muulize Aba producer, he was there. Wakina Maua Sama wote hapa kwa Aba Process, Instinct Records ambao tulikuwa tunafanya kazi.
Kinondoni gani?
Tulikuwa tumegombana na Heri ugomvi mkubwa, but at the end of the day we made up and we even like hug each other in a lovey-dovey way, kiss and stuff. Akanisindikiza mpaka kwenye gari, mimi nikaondoka, nikamwacha studio. So hiyo miezi 3 wewe naishangaa, yani ambao mimi na yeye tumeachana. Ngua, wajua someone is giving you platform hii ya kutoka afu unazingua.
Yeah.
Yule mtu ambaye ametumia nguvu na time na pesa zake na nini, ukimfanyia hivyo anakuwa disappointed. Oh, vipi? We should sit down and say kwa nini hujapenda chorus? Not to kwanza kusema wewe na vipi sijui nini nini, wewe tafuta mtu. So kulikuwa na huge fight, lakini iliisha that day, tuka made up. It was like that, not as sijui eti tumeachana, no. Na hapo hapo kati akawa ananiambia jirekebishe nini, you need to change, I want to see you a better person. Na hapo yenyewe nimechange sana kwa ajili yake. So first thing first, I thought maybe he's having some things going on kwenye maisha yake, anataka ku put it on me. Lakini I said let me try to understand him, niende naye taratibu. So nikaa namwambia mama, bwana Heri anasumbua hivi, mara yuko hivi, mara hivi. Mama anasema nenda naye taratibu, yani just muelewe. So nikaa najitahidi kumuelewa. Hiyo ni wiki 2 zilizopita. Yani hivi tunavyoongea, wiki 2 zilizopita. Hiyo miezi 3 imetoka wapi?
Kwa hiyo hapa yani maana yake unamaanisha kwamba alichokiandika kwenye mtandao wake ni uongo.
Ile part 2 ya uongo.
Ni ya uongo. Okay. Kwa hiyo
Kwa sababu hakuwa wazi, eh? Let me just niendelee. Hakuwa wazi in a way that uko na mtu unasema umeachana naye, you call that person baby, baby this, baby that, you guys da, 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 you know, and then uko bado na huyo mtu unasema umeachana naye, you can actually kiss her and still say we can have a baby, you see. So can you say that was the breakup?
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.